Maazimio ambayo yalikuwa na kamati ya utendaji ya taifa katika kikao chake kilichofanyika jana. Kwanza, kamati ya utendaji ya taifa ilikutana jana tarehe 25 Machi katika ukumbi wa ofisi ya wabunge wa CUF uliopo Magomeni, Dar es Salaam, chini ya wenyekiti wa katibu mkuu halali wa chama. Pili, kikao kilijadili ajenda kadhaa zikiwemo: A, hujuma zinazopangwa na Profesa Ibrahim Harun Lipumba na genge lake akishirikiana na msajili wa vyama dhidi ya chama cha wananchi CUF. Tatu, au B, maandalizi ya uchaguzi wa chama ndani ya chama. C, taarifa ya maendeleo ya kesi za CUF zilizoko mahakamani, na D, hali ya kisiasa nchini. Maamuzi ya kamati ya utendaji ya taifa yalikuwa kama ifuatavyo. Mosi, kuhusu hujuma zinazopangwa na kutekelezwa na Lipumba na genge lake wakishirikiana na msajili wa vyama vingi nchini. Kamati ya utendaji ya taifa ilipokea taarifa za kina za hujuma dhidi ya CUF na kuazimia ifuatavyo. Moja, chama kiendelee kufuatilia hujuma hizo kwa lengo la kuzidhibiti. Mbili, tumewaagiza viongozi na wanachama wa ngazi zote kwa makini na kufuatilia hila zote za kukihujumu chama na kuwafichua wale wote watakaogundulikana wana nia ya kukihujumu chama chetu. Tatu, wanachama wasikubali kuchokozeka, lakini hapo hapo kuwadhibiti wale wote ambao wamekusudia kufanya njama za kukivuruga chama chetu. Nne, wanachama waimarishe umoja, mashirikiano na mshikamano, wakitambua kuwa umoja ni silaha mujarabu ya kuwashinda maadui wetu. Tano, wanachama wanatakiwa kumpuuza Lipumba, genge lake na propaganda zao za kijinga. Sita, wanachama wanatakiwa kuwatenga na kutowapa mashirikiano watu wowote wale watakaobainika ni waasi wa chama na wanamuunga mkono Lipumba na genge lake. Ajenda B, kuhusu maandalizi ya uchaguzi ndani ya chama. Kamati ya utendaji ya taifa imeamua ifuatavyo. Wanachama wanatanabahishwa kwa Baraza Kuu halali la uongozi la taifa lililochaguliwa mwezi Juni 2014 bado halijakaa na kutoa maagizo ya maandalizi ya uchaguzi wa chama ndani ya chama, wala Baraza Kuu halijatoa agizo lolote kwa kamati ya utendaji ya taifa kuanza jambo lolote linalohusu maandalizi ya uchaguzi. Mbili, viongozi wa CUF katika ngazi za wilaya, majimbo, kata na matawi pamoja na wanachama wote kwa jumla wanatakiwa kupuuza yote yaliyotangazwa na Lipumba juu ya maandalizi ya uchaguzi wa chama ndani ya chama. Tatu, wanachama wanaombwa kwa ustahimilivu juu ya jambo hili, na wakati utapofika Baraza Kuu la Uongozi wa Taifa halali la chama letu litafanya maamuzi ya maandalizi ya uchaguzi wa chama ndani ya chama, na taarifa rasmi itatolewa kwa viongozi wa ngazi zote na wanachama kwa jumla. Tatu, kuhusu taarifa ya maendeleo ya kesi za chama, Kamati ya utendaji ya taifa inawapongeza kwa dhati mawakili wanaokiwakilisha chama chetu katika kesi hizo kwa kuzisimamia kwa dhati na kwa weledi wa hali ya juu, na kuwaomba waendelee na moyo huo huo Kuyatetea kwa nguvu zao zote maslahi ya chama. Pili, inampongeza kwa dhati naimu katibu mkuu bara Mheshimiwa Joran Bashange kwa kujitolea kwa hali na mali kufuatilia kesi za chama kwa ukaribu mkubwa na kuwapa mashirikiano ya hali ya juu mawakili wote. Tatu, inawaomba wanachama na wapenzi wa chama, hasa wale wanaoishi Dar es Salaam na viunga vyake, waendelee kujitokeza kwa wingi mahakamani kila siku ambayo kesi zetu zimepangwa kusikilizwa. Nne, kuhusu hali ya kisiasa nchini, Kamati ya Utendaji ya Taifa baada ya mjadala wa kina imeamua kuwa: kwanza, kuendelea kufuatilia kwa makini malalamiko ya baadhi ya wananchi juu ya ukiukwaji wa haki za binadamu na kisha kushauriana na wadau wote ikiwemo serikali juu ya kubaini ukweli wa malalamiko hayo, kujua chanzo chake na kuweka mikakati ya kuikomesha hali hiyo. Pili, kuikumbusha serikali kuwa jukumu lake la msingi ni kulinda usalama wa raia na mali zao. Hivyo jeshi la polisi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama vijiimarishe kutimiza wajibu huo kwa weledi wa hali ya juu. Tatu, kuwakumbusha wananchi watimize wajibu wao wa kutetea haki na kuhakikisha kuwa Tanzania inaendelea kuwa na amani kwa kutofumbia macho vitendo vyote viovu vinavyoweza kutikisa misingi madhubuti ya taifa letu, ikiwemo umoja na mshikamano, kwamba kila mwananchi kutendewa haki bila ya kujali kabila lake, dini yake, itikadi yake ya kisiasa na wala mahala alipozaliwa. Na mwisho, Kamati ya Utendaji ya Taifa inatoa wito kwa Watanzania wote kuwa kitu kimoja katika kutetea maslahi mapana ya taifa letu na watu wake, na kuendelea na utamaduni wetu wa kuhurumiana na kushirikiana katika wakati wa majaribu na wakati wa furaha. Nashukuru sana kwa kunisikiliza, ambayo masuala mazuri. Kwanza tuje kwa Bibi Hawa, yeye kaulizia suala zima la madai ya Lipumba aliyofanya katika mkutano wake waandishi wa habari kwamba mimi nimekihujumu chama, na akatoa kwamba katika baada ya uchaguzi wa 2015 ambao ulifutwa na Jecha Salum Jecha, eti anadai kwamba Baraza Kuu la Uongozi la Taifa liliamua kwamba wawakilishi ambao walichaguliwa katika uchaguzi wa Oktoba 25, 2015 kwamba hawa kwenda mahakamani na fomu zimekusanywa. Mimi nasema wakati huo kwanza Profesa Lipumba hakuwa mjumbe wa Baraza Kuu, alishajiuzulu. Kwa ungwana wetu tukamkaribisha tu, kwa sababu tulisema huyu alikuwa ni mwanachama na kiongozi wa chama chetu, akakaribishwa tu, ndio utaratibu wetu. Alikaribisha yeye Mtuni ambaye alikuwa makamu mwenyekiti, Mzee Machano kwa makamu mwenyekiti, ndio utaratibu wetu. Kama wanafanya CCM kwamba viongozi wao wastaafu wanakaribisha, na sisi tukaribisha. Kwanza nijue hakuwa mwanachama. Pili, hasemi kweli. Mimi nasikitika sana mtu akifika ngazi ya profesa, sitazamii kwamba ataweza kucheza na facts ili kufuata ule msingi anatoka yeye. Sio kweli. Hakuna maamuzi ya Baraza Kuu la Taifa Ambalo liliamua kwamba wawakilishi waende mahakamani. Na mimi naambieni bado katika YouTube maazimio ya baraza kuu ile bado yamo katika YouTube. Tarehe ngapi ilikuwa? Tarehe 28 Januari 2016. Nendeni kwenye YouTube muone maazimio, hamna hilo. Mahakama iliwatoa msajili, iliwatoa spika wa bunge, iliwatoa tume ya uchaguzi ya taifa. Wakasema kukadiri na hatua alizochukua Lipumba za kuwafukuza wanachama. Kwa hivyo katika hiyo hukumu aliyotoa ni kwamba kwanza Lipumba na genge lake wasite, na ile swala kuwafukuza bado halijawa halali, wakawarejeshia wanachama wao. Hivyo ndio mahakama wamewarejesha nini mahakama yao, wanachama wao. Sasa hawa walifukuzwa na sababu alitoa spika ni kwamba wamekosa sifa ya wanachama, kwa hivyo hawezi kuwa wabunge. Sasa mahakama ilichofanya ni kusema kwamba hawa bado ni wanachama. Sasa hapo ni juu yetu na mawakili wetu kufuatilia ili kuona kwamba kama sifa hii bado wanayo, basi hawezi kuwa wamefukuzwa, sababu ndio sababu pekee iliyotolewa na Lipumba kwamba wamekosa sifa ya wanachama. Kwa hivyo mawakili wetu sasa hivi wanaendelea kulifuatilia suala hili ili kupata tafsiri hasa, je, maana yake nini? Halafu lakini bora aliyosema kwamba wasiendelee Lipumba na watu wake kuchukua hatua zozote nyingine dhidi ya watu hao. Kwa hivyo sasa ni juu yetu sasa kufuatilia tupate interpretation hasa, ili sasa itoke order hasa ya mahakama kwamba kwa sababu bado sifa wanayo, basi warejeshewe. Hiyo ndio hali halisi ilivyokuwa.